Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni siku maalum na nzuri sana kwa mwanamuziki kutoka Nigeria anaitwa Davido. Leo anasherehekea siku ya kuzaliwa leo ya ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2021. Davido ni siku yake ya kuzaliwa leo. Happy birthday kwake Davido. Na tunajua Davido ni mbonge la msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria ambaye anafanya vizuri sana huko nchini Nigeria. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambao natarajia kuwasikia huko nchini Nigeria ni miongoni mwa Davido. Licha tu kufanya vizuri nchini Nigeria, lakini anafanya vizuri sana duniani. Tumeona ngoma nyingi sana ambazo amezifanya duniani akiwashirikisha wasanii wakubwa kutoka Marekani na nchi mbalimbali, hasa tukiwemo tukikumbuka historia kubwa ambayo imekuja kuibeba Tanzania baada ya Diamond Platnumz kufanya kolabo kubwa ya number 1 ambayo ilikuwa ni remix ya wimbo wa Diamond Platnumz na kumfanya Diamond kutanua kwenda nchi za nje huko, yani kujulikana nje ya taifa la Tanzania. Imekuwa ni mchango wake mkubwa sana Davido kumtoa hapo, licha kuwa Diamond Platnumz aliwahi kufanya kolabo kubwa zaidi za hizo akishirikiana na P Square. Tukiachana na P Square, tukienda huko nchi za watu, nchi za nje huko, amekuja kufanya kolabo kubwa sana na wasanii kama wa Marekani wengi sana ambao tunawakumbuka kiurahisi, kama ambavyo imetokea kolabo kubwa na remix kubwa kutoka kwa Jason Derulo ambaye amefanya remix ya Komasava. Sasa turudi kwa birthday ya mnyamwezi wetu wa nguvu wa kuitwa Davido ambaye amefanya kazi kubwa sana sana katika mziki kulitangaza bara la Afrika. Leo ni siku yako ya kuzaliwa ambaye amezaliwa leo tarehe 21. Wasanii wengi zaidi wamempongeza siku ya kuzaliwa akionekana wako kutoka huko Nigeria pamoja na wengine kutoka Marekani. Wengi sana wamempongeza kwenye siku yake ya kuzaliwa. Lakini nikikuinform leo hii Davido yuko Marekani ambako amesherehekea pia siku yake ya kuzaliwa katika mji mmoja wa Atlanta Marekani huko. Sasa ukionekana na baadhi ya video mbalimbali ambazo walikuwa wanafanya kwa ajili ya maandalizi ya kusherehekea tamasha lake, huko alifanya tamasha lake na happy birthday pia ikiwa inaendelea. So ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vikubwa sana ambavyo tumevitarajia kuvifanyike huko Marekani usiku wa leo kwenye show yake kubwa ambayo ataifanya ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Unaona. So ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa licha ya mafanikio makubwa kutoka kwa babake mzazi kuwa bilionea huko nchini Nigeria kwenye jiji ya Lagos, lakini yeye amejikusanyia vitu vingi sana na utajiri mkubwa sana kutokana na the way jinsi ambavyo amekuwa influencer mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, hasa na mke wake ambaye saizi karibuni amefunga ndoa kwenye hivi karibuni, lakini amekuwa amempa popular kubwa sana ya mafanikio makubwa baada ya kusaini endorsement kubwa sana na makampuni makubwa huko nchini Nigeria. Hii ni miongoni mwa story kubwa ambao nimeamua kukusogezea wewe hapo ulipo shabiki wetu na msikilizaji wetu kwa ajili ya kupata happy birthday ya Davido. Vitu vingi sana Davido ambavyo amevifanya kwenye music, lakini kuna wimbo mmoja ambao unaitwa Blow Mind ameimba na Chris Breeze, Chris Brown ambao ulifanya vizuri sana sana sana, lakini ukiangalia huo wimbo ulifanya vizuri mno mno na umepata Diamond kwenye tuzo ya Diamond, yes, kwenye social platform zote ambazo zinapatikana huko nchini Marekani, hasa ukiangalia hata Wizkid wimbo wake ambao alifanya na Chris Breeze, Chris Brown na umepata tuzo ya Diamond katika unajua wa Nigeria wanafanya vizuri sana kwenye engo ya music. Congratulations kwao kwa kuendelea kufanya poa sana.
Kwenye industry ya music, lakini na sisi tunaamini tunatoboa taratibu taratibu, kama wao wameamua kutu bless, wanaendelea kutu bless kama kawaida, kama ambavyo tumeona wimbo wa Komasava umefanya vizuri sana duniani, so hapa Tanzania poa, duniani kote, na ulikuwa nominated kwenye tuzo za Grammy hivi juzi tu, na kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kupata hiyo tuzo ya Grammy kutokana licha ya kufanya vizuri sana kwenye engo ya music, au sio?